Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, ndugu yangu katika imani na hata wewe usiyekuwa Muislamu pia, haya mambo ni faida kwa wote, aliyokuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu. Tunapenda kuelezea hizi faida, alimradi tufaidike nazo zote. Huu ni mjani wa kifumbasi kama unavyoona, kifumbasi dume. Hapa mkononi na kitunguu thaumu, alafu hapa na mau shifa. Haya ni mau shifa, vitu vitatu. Alafu hapa nina rozi marashi. Naam, na rozi marashi. Sasa hivi ni vitu vinne ndugu yangu katika imani. Vitu vinne hivi kazi yake ni nini? Nitegee sikio. Kuna watu wanasibiwa majumbani mwao na mashetani. Mtu anakwenda mara nyingine anaweza kusikia mtu mlango, mtu amebisha hodi, ukienda hamna, juu mara unasikia mchanga unamwagwa. Sasa ndugu yangu, fanya hili zoezi dogo, jisaidie wewe mwenyewe. Chukua huu mjani utwange vizuri kwenye kinu, chukua na kitunguu saumu utwangia pamoja, alafu ukishamaliza kutwanga mjani huu chukua sufuria kama ya ujazo ya lita 5, tia maji jaza, alafu ukishamaliza kutwanga tia mle, chemsha jikoni. Ukishachemsha jikoni, ukishamaliza ukaipua ukaweka pembeni, chukua haya mau shifa, miminia nusu, alafu chukua na haya mau maji ya rozi marashi maarufu sana madukani yanapatikana, miminia mle mle kwenye ile dawa ambayo umekwisha itwanga, halafu rashia ndani mwako mote, nje na ndani. Kama kuna uwezekano kwa nje, rashia na nje. Kama kuwezekana nje, maana nyumba zingine zimebanana, huwezi kutoa kwa nje, basi rashia kwa ndani mote. Alafu maji mengine yachukue uyaoge wewe na watoto wako na familia kwa ujumla. Mtayaoga yale maji, lakini usiyaoge chooni. Ukifanya hilo zoezi kwa muda wa siku 3, hizo hali milango sijui inajipiga, sijui kitu, sijui michanga juu ya paa, yote itaondoka, itakuwa hali ni shwari kabisa. Hali itakuwa ni shwari ndugu yangu. Sasa kwa ajili hiyo ifuatilie hii dawa nyepesi, wala usidharau ndugu yangu. Mimi nawapeni hii faida kwa maslahi yenu ndugu zanguni. Mtume sallallahu alayhi anasema mtu bora yule yeye ananufaika, yani watu wananufaika kutokana na yeye. Mimi nimeamua kuitoa hadharani na kukufahamisheni na kukuelimisheni. Wengine wenda mnajua, lakini mimi nimeamua kuwaelimisha, najua wengi hawafahamu faida ya huu mjani na kazi yake. Chukua ifanyie kazi, itakusaidia ndugu yangu katika imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani. Usiache kutufuatilia katika YouTube kwa kupitia jina hilo hilo Maalim Shabani, na pia kwenye Facebook Maalim Shabani, na kutupigia simu namba 0625575272. Tuko Chamanzi kwa Magimba. Karibuni sana mje mjipatie mambo mbalimbali ya faida yenu na faida ya familia zenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.